Na hii ni taarifa ya habari kutoka Mirindimo na mtaani kwetu. Kiongozi wa AJ Plus anayejulikana kama John Mvoe akutana na vijana wa vijiwe vya bodaboda na kuwaeleza kadri pale wanavyokuwa wanakutana na changamoto, na pia akajitolea kuwashauri vijana hao. Tumsikilize moja kwa moja.
Ameshapewa somo jana.
Ehe.
Afisa usafirishaji ni mtu mwenye nini?
Mwenye reflector. Na mwenye leseni.
Umesikia? Huyo ndo afisa usafirishaji.
Eh. Boda boda.
Hata kama unayo lakini umeacha nyumbani, sio afisa usafirishaji tena.
Sawa.
Jana amepewa elimu hii. Ndio maana nimekupa mfano wako. Kwa hiyo tunapataje leseni kwa wale ambao wana leseni? Huku na watu wangapi wana leseni? Wangapi wana NIDA?
Hao NIDA hapo.
Jana tulikuwa maelekezo. Afisa anasema jikusanyeni wote kwa pamoja. Muwe na NIDA. Tarusha.
KIFICHO TV ikatembelea pia na kufika katika kituo cha polisi Salasala na kuongea moja kwa moja na kikundi hicho cha vijana kupitia kwa mkuu wa kituo moja kwa moja, naye tumsikilize.
Na wasihi sana, acheni kupakia mishikaki watu wanne. Yaani najua nyinyi mnakosea kitu kimoja. Hii bodaboda ambayo una hii pikipiki ambayo unayo ndio inakufanya maisha yako yaweze kwenda vizuri. Kuwa kama mwenye mali, hata kama iko kwa mkataba kwako, kuwa kama mwenye mali. Unapopakia watu wanne, ili sasa ile pikipiki ndio iko mikononi mwako wewe sasa. Unapakia watu wanne, si pocket inakufa mara kwa mara. Unafanyaje? Unatoa pesa na kununua. Sio kama zinaisha. Nini mnafanya? Hapa kwangu tunaona palikuwa pasafi hivi. Yaani wale wote wale ambao wanachukua abiria zaidi ya wawili wakiingia eneo hili hawatoki salama. Naomba tuwaambie tu kweli. Lakini ukipita kule kule nje kule, mimi sina shida na nyinyi. Sababu atakao kukuta atakuta wewe. Lakini ukiingia tu kwenye eneo hili hapa, mko watatu. Unaona paki pikipiki pale, hebu wapeni ndoo za maji mwagilia miti yetu hii. Wape chukua slasher, wafyeke majani. Sasa panakuwa pasafi. Eh, panang'aa. Yaani ukijichanganya tu ukiingia na watendaji wangu wa kazi, vijana kama nyinyi. Kuna mmoja juzi akataka kukimbia, ilikuwa kama dagiza giza kama saa moja moja hivi. Akawa anakimbilia maeneo huko. Akamwambia huko ukienda huko kuna senyenge zile pale. Yeye alikuwa haoni. Sasa angekwenda kule angeona zile sengenge, zingemkatakata tu usoni na biashara yake ingeishia pale pale. Alafu sisi tunafungulia kesi, ameingia kwa jinai. Unaona ngoma hiyo? Sasa alikuwa anakimbia. Wewe ameingia kwa jinai, anakimbia nini sasa? Kama ni mtu mwema anakimbia nini? Anasimamisha anasimama. Sawa eh? Kwa hiyo msifanye hivyo. Yaani msifanye kitu ambacho hata wewe baadaye ukija kununua pikipiki umeshakuwa mzee, wewe mwenyewe huwezi kushangaa. Mtu wa namna gani? Basi nawasihi sana,